Hawa watu wanaongea kule, wanaweza ongea maneno yote, hata ya weather, kama kunanyesha waseme kunanyesha, waongee maneno yote, lakini ile maneno tunawaambia wasiingie hapo, kwa sababu hatutaitikia. Maneno ya vyeo, maneno ya sijui mkate nusu, maneno ya nusu mkeka, hakuna. We are not going to allow any more blackmail. We heard the other day the leader of opposition blackmailing Kenyans that they are going to go back to maandamano and chaos if the ongoing talks do not yield whatever he is looking for. Mimi nataka nimweleze mchana, tunajua wewe hii maneno ya mazungumzo unataka mkate nusu, na hiyo mkate nusu, wacha nikwambie mapema mapema, hakuna. Tunajua unataka handshake kwa hii maneno ya mazungumzo. Wacha nikwambie nikiwa hapa Mount Kenya Region, tumesema hakuna. Kwa hivyo kama unaandamana, wacha kutisha sisi. Wewe tokea kesho andamana. Lakini ukiandamana, wacha nikueleze kitu moja, nyinyi watu ya maandamano. Our President William Ruto, this is not a Cerelac kid. Huyu ni mtu wa kulelewa mashinani kama sisi. Sio mtu ya kukula sausage ati akiwa mtoto, ati na mkate imewekwa Blue Band. Huyu ni wa ngima na ngwashe na nduma, mursik na mukimo na gojamatu. Na sisi marafiki wake ni hapo hapo tu. So hawa watu ya maandamano, msifikirie mnatisha mtu yeyote kusema mnarudi kwa maandamano. Hakuna mtu ya kutisha. There is no one to blackmail in Kenya. Leave alone our president. Even us at the lower cadres, we have no room to accommodate blackmail. So if you want to go to the demonstrations, you can go. But as you go, wewe ujue hakuna mtu tena ataharibu mali ya umma. Hakuna mtu ataharibu biashara za watu wa Kenya tena. Kama unaandamana, andamana hapo kwako nyumbani. Fanya tizi, urukaruke, urudi kwa nyumba. Lakini we are not going to allow any more blackmail. There will be no more chaos in Kenya. There will be no more destructive chaos and maandamano because enough is enough. Na kwa hivyo wasingoje sana. Wacha vitisho. Wewe, nyinyi watu ya maandamano na opposition, wacheni vitisho. Mlitutisha mkiwa na serikali na kila kitu, na hawa wananchi wakakwama na sisi. We cannot let the Kenyan people down because of your blackmail. Maneno ya viongozi imekwisha, na sasa ile iko ni ya kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Kazi ya barabara, kazi ya masomo, kazi ya maji. Hii ingine yote sahau and forget.